Yes, bana, game ya muziki wa East Africa au sio imeendelea kuwa upgraded kila siku, ambapo wasanii tunawaona wana fight au sio, wanatoka nje ya mipaka wanaenda kutafuta collabs au sio, wanatoka nje ya mipaka wanaenda kufanya interviews, wanatoka huko wanaenda kushiriki kwenye mambo mengine yote ya kiburudani au sio, ili kuhakikisha kwamba muziki wetu unapaa katika levels za kimataifa. Na hiyo pia tumekuwa tukipata love na support kutoka kwa wasanii ambao wameshatoboa kipande cha namba 1 huko States au sio, ambapo na wenyewe pia wamekuwa wakishow love na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakitokea hapa hapa Afrika Mashariki, ambapo mambo yamekuwa mazuri. Hii ni story kuwahusu wasanii watatu. Hapa namzungumzia Rose Rick Ross ambaye anatokea United States of America USA plus one pale, pamoja na wasanii wawili kutokea East Africa. Hapa namzungumzia Diamondplatnumz wa hapa Tanzania, lakini pia namzungumzia Khaligraph Jones wa hapo kwa majirani zetu plus 254 Kenya. So story hii inahusu nini? Niko hapa kujuza hayo yote, lakini kabla ya kuanza ni kusihi tunakukaribisha wewe ambaye bado haujasubscribe, tafadhali fanya jambo la kiungwana na rahisi kabisa kugusa maneno mekundu na kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa mtu wangu, na kamwe hautapita. Dondosha maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tunaenda kukizungumza muda huu, lakini pia hakikisha unaachia like lako kubwa kabisa hapo katika video hii, tuendelee kwenda sambamba. So kama ambavyo unajua mambo yamekuwa ni mengi sana tangu mwaka huu ulipoingia, ambapo kuna mengi yamekuwa yakizungumzwa kumhusu msanii Rick Ross kufanya kazi na wasanii wanaotokea nchini Tanzania, na hii tunaweza tukaidate back mpaka mwaka jana ambapo katika moja ya lives ambazo aliwahi kuzifanya Rick Ross, alizungumza kuhusiana na mambo kadhaa ambayo anaweza akaja kuyafanya Afrika hapo baadaye, na plans zikiwa kwa mwaka huu wa 2024, ambapo alisema ya kwamba anahitaji sana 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 kushirikiana na wasanii kutokea barani Afrika, au sio? Aliwataja wasanii kutokea Ghana, aliwataja wasanii kutokea Nigeria, lakini pia alitaja wasanii kutokea Kenya pamoja na Tanzania. Na kati ya wasanii waliotajwa alitaja Diamondplatnumz ambaye yeye ilibidi arudie kufanya ngoma nyingine ambayo kama unavyokumbuka mara ya kwanza alishia kufanya ngoma miaka 2015 16 huko, au sio? Kama sikosei utanirekebisha hapo kwenye comment. Lakini pia alikuwa amepanga kufanya collab na Harmonize au sio, kutokea hapa nchini Tanzania. Lakini pia Khaligraph Jones naye pia ni moja kati ya wasanii ambao walitajwa. So mwaka huu umeanza vizuri, ambapo wiki chache zilizopita Diamondplatnumz kupitia Insta Live alikuwa joined na Rick Ross ambaye walipata kuzungumza mambo kadhaa ambayo alikuwa ni kuhusiana na masuala mazima ya watu hawa wawili kupata kufanya kazi pamoja, na of course walizungumza mambo mengi, lakini this time around pia ni juzi kama sio jana, Khaligraph Jones naye pia alikuwa scheduled kufanya live Insta Live pamoja na Rick Ross, lakini hilo alikufanikiwa. Akawa amereschedule kwamba atakuja kufanya baadaye. So watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba Rick Ross sio moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kimuziki, lakini bado tunampa heshima yake ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wameshatesa sana katika anga za hip hop, lakini kwa muda huu hatudhani, watu hawadhani kama Rick Ross ni mtu ambaye anaweza akawapeleka wasanii wa East Africa katika level za kimataifa zaidi. Of course ndio wataenda, lakini hawataenda kama vile ambavyo watachukuliwa na wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Take for instance msanii kama Drake, au sio, ni msanii ambaye anafanya vizuri na poa sana sasa hivi katika viwanja vya kimataifa kwa swala zima la muziki, lakini hawadili naye huyo, anadili na Rick Ross. So kuna mada mbili ambazo zimeibuka kwamba huenda labda Rick Ross anajaribu kuwatumia wasanii hawa ambao wanafanya vizuri East Africa na kwenye nchi zao ili kupata kuuza zaidi aina yake ya kinywaji kinachoitwa Belaire pamoja na Bumbu na zingine, au sio? Jambo ambalo watu wengi pia wameonyesha kuliunga mkono, lakini hii ipo 50-50 ya kwamba kuna watu wengine ambao wanasema kwamba hii iko based zaidi kwenye muziki, lakini hii watu wengine kwa upande wa pili wanaendelea kuargue na kusema kwamba huenda labda Rick Ross anaendelea kutafuta market ya Afrika. Kama ambavyo unajua sasa hivi dunia yote inajaribu kupata soko la uhakika katika nchi za Kiafrika, na hiyo ni kutokana na kwamba Africa is the future. So ili mtu ateke soko lazima ahakikishe kwamba bidhaa zake zinapata wateja wa kutosha kutokea barani Afrika, na Rick Ross naye pia anatumia mwanya huu kuhakikisha kwamba anapata wateja wengi zaidi wa Belaire, au sio, na vinywaji vingine ambavyo yeye viko chini yake ili kuhakikisha kwamba ana penetrate market East Africa. So watu wengi wanasema kwamba Rick Ross bwana, mara nyingi anapokuwa kwenye live lazima awe ameshika chupa ya Belaire, lakini pia anaitag Belaire pale juu, jambo ambalo linaonyesha kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya marketing wanadhani ya kwamba wanaamini ya kwamba Rick Ross anatumia hawa wasanii kupromote bidhaa yake, lakini hayupo sana katika maslahi ya kimuziki kwa sababu yeye tayari ameshatoboa. So anatumia huo ukubwa wake ama umaarufu wake kuwatumia wasanii ambao wanajaribu kutoka ama kutoboa katika level za kimataifa kimuziki ili kupromote bidhaa yake Afrika ya Mashariki. So wewe tuondoshe hapo kwenye maoni yako, unadhani ni kweli kwamba Rick Ross anajaribu kuuza pombe zake hapa East Africa kwa kuwatumia wasanii wetu, ama hili ni jambo tu la kimuziki ambalo kama wasanii wengine wanaweza wakalifanya? Dondosha maoni yako hapo chini, utuambie unaamini nini katika hilo, katika pande hizo zote mbili, ama hata kama pia hauamini kwenye zozote, wewe uko nacho, uko neutral. Dondosha comment yako hapo chini. Thank you so much kwa kusikiza hii.
More time. Hii ni The Highlands Creations East Africa na mimi ni Southboy, niko hapa kudondosha ma content exclusive kama haya bila kukupita hata moja. So hakikisha kwamba umesubscribe, umelike pamoja na kudondosha maoni yako hapo chini, na kama umepitwa na mastori mengine pitisha katika channel yetu hapo, utakutana na stories zingine kibao mwendao, sio? Na utapata kujua ma stories kibao. So thank you so much kwa kusikiliza hii and until next time, mimi ni Southboy ambaye nahakikisha haupitwi na haya yote. Thank you so much kwa kusikiliza.